Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Kipindi cha nyuma Diamond alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anafanya collab na wasanii wakubwa kama Davido na wasanii wengine kutoka kule nchini Nigeria, na jina lake lilikuwa ni kubwa sana, na hata aliweza kuwainua vijana wake akina Harmonize, Rayvanny katika swala zima la muziki wa kimataifa. Lakini pia tunaona kipindi hiki cha tuzo za BET kumeweza kutokea mambo mengi sana. Sasa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho Diamond anaweza kuambiwa na Zari ili aweze kutoboa kimuziki sasa hivi ili aweze kumaintain ile status yake. Kwa hiyo kama bado hujawa mwanafamilia Mtoto Media, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment. Kupitia hizi page za Instagram nimeweza kunyaka caption ambayo inaonekana kabisa kama inamhusu Zari, kama kuelekea kwa Diamond, ambapo hawa ni mashabiki wa Zari ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumpa ushauri Diamond ili aweze kurudi kuwa yule Diamond wa zamani. Ni kwamba wakasema hivi: twende mbele turudi nyuma, mdogo wangu, bado una safari kubwa sana ya kujirudi na kumrudisha yule Diamond wetu wa miaka hiyo, yani yule Diamond wa kipindi hicho, kwa sababu wewe unafanya biashara ya muziki na fans wako ndo wateja wako. Sasa inabidi ukae chini ujiulize, umekosea wapi? Nani ndo mchawi wako? Miaka kama 4 nyuma Diamond ilikuwa level moja na wakina Davido na Wizkid. Sasa sijui ulilewa sifa au ilikuwaje baadaye wakawa huna focus tena, yani ulikuwa kama umerogwa. Kaa chini na management yako mjipange upya. Wakaweza kuandika ya kwanza mpaka ya 14, na inaonekana kuna vitu ambavyo walikuwa wanaviandika hapa. Wakasema kwamba acha kiki za kipumbavu, ulipofikia hauhitaji tena kiki. 2, wakanye hao machawa wako, waache kutukana watu. 3, angalia upya saiko ya watu wako waliokuzunguka. Yani saiko ya watu ambao wanamzunguka Diamond. 4, akasema punguza baby mama's drama, au sio? 5, wakasema tenganisha kazi na maisha yako binafsi. 6, stop being a mama's boy, kutwa mama mama mama, au sio? 7, acha dharau kwa wasanii wengine. 8, acha copy and paste kazi za watu. 9, be creative katika kazi zako. 10, be expensive, sio kila party wewe umo tu, hata kwenye vigodoro umo. 11, punguza masifa na mbwembwe za kipumbavu. 12, mrudie Mungu, be humble, work hard, focus, discipline, respect, heshima yako itarudi tu. Haya ni vitu ambavyo wameweza kuviandika Team Zari kwamba inabidi avifate kwa ajili ya kuweza kutoboa. Cha kwanza kusema acha kiki za kijinga, au sio? Yani mziki hauhitaji kiki. Yani yeye kama alipofikia Diamond anahitaji kiki tena. Afu kingine wale machawa kina Baba Levo, Aristote, Juma Lokole, Dr. Kumbuka na wengine kibao, waachana nao. Afu akasema pia anabidi Diamond aangalie cycle ambayo inamzunguka, watu wa karibu ni akina nani, je, wana msaada kwake? Na watu ambao hawana msaada inabidi apige chini, kwa sababu ni watu ambao watamrudisha nyuma katika career yake ya muziki, na bila kufanya hivyo hawezi kurudi kama yule Diamond ambaye tulikuwa tumemzoea. Kingine akasema kwamba punguza baby mama's drama, kwamba aache zile drama za baby mamas, akimaanisha kabisa kwamba, wakimaanisha kabisa kwamba zile drama za kina Zari, Tanasha, Hamisa Mobetto aachane nazo, kwa sababu walipofikia hahitaji kufanya hivyo. Alafu kingine akasema kwamba atenganishe kazi na maisha ya kibinafsi. Ni kwamba kazi kama kazi inabidi isiingiliane na maisha binafsi, kwamba wakati unaenda kurekodi nyimbo inabidi uachane kabisa na mambo ya maisha binafsi, inabidi utenganishe kazi na mambo ya maisha ya kawaida, au sio? Kama kushindana na kina Harmonize, kwenda kumchamba kwenye wimbo na vitu kama hivyo, ni kama nadhani nitakuwa nimepatia kwamba hataki kufanya vitu kama hivyo. Maisha binafsi ni maisha binafsi, mziki ni mziki. Afu akasema stop being a mama's boy, kutwa mama mama mama, kwamba atakiwa kuwa mtoto wa mama kila siku mama mama mama, inabidi aache hicho kitu. Mwingine sema aache dharau kwa wasanii wengine, au sio? Akiacha dharau kwa wasanii wengine basi mambo yanakuwa vizuri, kwa sababu wasanii wengine ukiwa unaheshimu Na yako pia inaweza yakaenda mbali. Haya, mwingine wakasema kwamba acha copy and paste kazi za watu. Aache kupaste na copy na kupaste kazi za watu, au sio? Ya kwamba the way anavyofanya hatakiwi kufanya vile, kama kuweza kukopi mziki wa mtu fulani au idea ya mtu fulani, hatakiwi kufanya hivyo. Nyingine wakasema be creative katika kazi zake, inabidi awe mbunifu katika kazi zake. Sasa hivi ubunifu ule wa kipindi kile ni kama umepungua kidogo, na ndio maana tunaona ameshindwa kuchukua hadi BET. Haya, nyingine wakasema kwamba be expensive, so kila party wewe ndio umo tu, hata kwenye vigodoro vimo. Akimaanisha zile party za kina Irene Uwoya nani, hataki kwenda kwa sababu yeye ni msanii mkubwa, Hataki kwenda kabisa. Nyingine wakasema punguza masifa na mbwembwe za kipumbavu, zile masifa ya hapa na pale, meno ya dhahabu, meno ya almasi, kushika pesa na vitu kama hivyo, achana nazo. Mwingine anasema amrudie Mungu, be humble, hard worker, focus, discipline, kwamba inabidi amrudie Mungu ili aweze kutoboa. Kwa hiyo haya ni maneno kama yametoka katika kinywa cha Zari ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Diamond anafika mbali. Sasa wakaja mashabiki bwana kuja ku comment. Haya, mwingine akaongeza akasema mamake pia anampunguzia mashabiki, yani mamake mzazi anampunguzia mashabiki. Mwingine akasema chawa waheshimu bebe mama wake kabisa. Haya, mwingine anasema stop talking on radio about your personal lives. Do not explain, do not elaborate. Kwamba hatakiwi kuongea katika redio kuhusiana na maisha yake ya kila siku na hatakiwi kuelezea chochote katika sehemu yoyote. Haya, huyu akasema Zari Nation, mimi si shabiki wa mtu, ila nikwambie kitu, Mondi akitaka kurudi kwenye mstari aachane na machawa wasio na faida, wanachamba watu mpaka wazazi wenza wa Mondi, alafu yeye yuko kimya. Kingine awe anaheshima kila msanii, ile kauli yake, mimi nikitangaza ushindi lazima nishinde. Oho, kusanya wasanii wote wa Tanzania na mimi niwe peke yangu, tuone nani atajaza. Huo si uungwana. Kingine aachane na tabia ya kubadili wanawake, mikosi tu anajitafutia mwenyewe, kuoa kumemshinda, anazurura huku na kule. Aachane na machawa wasio na faida, wanamwangusha, au sio? Kwamba ameweza kuambia timu Zari kwamba inabidi aachane na machawa. Mwingine anasema yote ya kubaliana kasoro namba 5 tu. Mondi amekuwa Mondi sababu pia watu wanapenda kufuatilia maisha yake. Akitenganisha sana atapooza. Naongeza kwa tatu, siasa ifanye kwa akili, kwamba siasa aifanye kwa akili. Haya, mwingine akasema amtangulize Mungu kwenye kila kitu. Mimi kwa upande wangu naamini kuwa ukitembea na neema ya Mungu huwezi kukwama, ila ukienda kichwa kichwa bila neema ya Mungu lazima tu kuna mahali utakwama na utaangukia pua. Lazima ataangukia pua. Haya, mwingine akasema kwamba yani umeongea vizuri sana, natamani kweli aone hii caption yako kwenye jalada, abadilike, hamna kitu kinanikera kama machawa, ajifunze kwa kweli, tunataka kumwona akiwa sehemu ya juu kabisa kwa heshima. Hawa ni watu wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumwambia Diamond. Lakini kingine ni kwamba aheshimu wasanii wenzake, lakini pia apunguze drama za baby mama, au sio bwana? Lakini pia atenganishe maisha binafsi na kazi, au sio? Ni vitu ambavyo ameweza kuviandika hapa. Kwa hiyo inaonekana inabidi aheshimu baby mama wake, akiwemo Tanasha, akiwemo Zari, akiwemo Hamisa, wote inabidi waheshimu ili aweze kutoboa kimuziki. Na inawezekana kabisa hii caption nayo pia inamhusu pia Tanasha, kwa sababu ni mtu ambaye inaonekana kama ni mwanga sasa hivi. Ni kwamba watu wanazidi kuongea kwamba Tanasha hili mara ile mara hili, lakini ni kwamba wangeweza kumheshimu Tanasha au pia pamoja na Zari, pengine Diamond angeweza kufika pale alipo, kwa sababu hii midomo ya watu wa pembeni machawa ni watu ambao wana lose focus kwa Diamond. Na pia tunaona hata hii tuzo hii BET hakushindwa kuichukua kwa sababu ni tuzo ambayo yeye alikuwa ni msanii mkubwa sana. Alikuwa msanii ambaye kiukweli mwenye level kubwa ya kufika mbali. Kipindi hicho Davido, Wizkid walikuwa wana trend pamoja na Diamond, wote walikuwa wanaenda sambamba, lakini mwisho wa siku ni kama alilelewa sifa sehemu fulani kama aliteleza. Sasa alipoteleza baadaye pia tunaona kama akaongeza na watu ambao wasio na faida, na pia kujionyesha katika pati mbalimbali, kwenda kwenye pete ya mtu fulani, pati ya mtu fulani, ni vitu ambavyo vinamfanya asionekane kwamba ni msanii mkubwa.
Lakini mwingine amesema hapa mamake naye pia anampunguzia mashabiki, kwa hiyo inabidi aachane na familia yake, yeye afanye kazi ya kazi kama kazi, familia iweke pembeni ili aweze kufika mbali, kwa sababu the way ambavyo anapambana kila siku ni the way ambavyo mashabiki wanataka kuona afanye kazi, machao weka pembeni, aweze kuheshimu Tanasha, Zari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yapi maana kuhusiana na hili, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.